Mtazamaji wangu, kabla sijakwenda ndani, yani nashindwa kuvumilia machozi yangu, lakini nitaomba tu radhi. Najua jinsi gani ambavyo nimemuona yule msichana pale ndani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaingia ndani ya moyo wangu mimi kama mwanamke, hata kama tunaambiwa kazi za jamii hautakiwi kuonyesha madhaifu yako mbele ya mgonjwa, lakini ukweli nimeshindwa. Niko na dada huyu. Dada ndiye aliyetupigia simu, ndiye aliyetutumia picha ya Mariam, ndiye aliyetuunganisha na Mariam, na yeye amekuwa akimpambania na chochote kidogo anachokipata anagawana naye pamoja na majirani ambao wamemzunguka. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jennifer Crispa Mlule.
Jennifer, nakushukuru sana na moyo wako huo uliouanzisha, natamani uendelee uwe zaidi ya mimi ambavyo nafanya, kwa sababu hiki ambacho umekifanya wewe unakiona ni kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa sana. Mariam, nilivyoongea na mamake aliniambia mimi sijui nimpe nini udada, sijui nifanye nini udada. Hatimaye leo tumeweza kufika hapa ni kwa sababu yako. Ulimfahamuje Mariam?
Mariam, siku ya kwanza kumfahamu, kwanza nilikuwa sijui kama kuna mgonjwa yuko kama hivi. Kuna mama kule jirani yangu aliniomba nije nimpige picha ili picha azipeleke serikalini aone wanamsaidia vipi. Basi nikawa nimekuja nimempiga picha. Kwa kweli hali niliyomkuta nayo siku ya kwanza mwenyewe kumpiga picha nilipata tabu. Yaani sikuweza kuvumilia kwa kweli. Lakini nikajitahidi nikawa nimempiga picha. Nikaenda kuzisafisha, nikawa nimemletea mama Kwa gharama zangu, nikamwelekeza pa kuanzia ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwa gharama zako.
Lakini kule alipoenda hawakumsaidia chochote kile. Walimwambia hatuwezi kusaidia chochote, msaada tunaweza kukupa ni ile karatasi, apite mtaani kuomba. Basi akapewa karatasi. Hapo nilipokuwa nimekuja kumpiga picha, nikawa nimetunza rekodi, nikawa nimetuma na kwako. Zile zikawa zimechelewa kujibu, ndio nikawa nimeongea na wale watoto wako nafikiri. Basi tukawa tunaendelea na mama. Siku ya kwanza kaenda kuomba, kaenda siku ya pili, siku ya tatu jana ndo ukawa umenipigia na wewe simu ukamkataza asiende tena kuomba. Ndo na wewe ukawa umekuja.
Pole sana. Umeniambia unaitwa nani?
Jennifer.
Pole sana Jennifer, na hongera nyingi sana. Wewe kwa hali unayomwona nayo Mariam, unawaambia nini wanaotutizama?
Kwa kweli Mariam anahitaji msaada, tena anahitaji msaada sana. Mwenyewe anatamani apone, anatamani arudi shule. Kwa hiyo Tanzania naomba tumsaidie Mariam aweze kupona, akae sawa, aende shule.
Mtazamaji, huyu ndiye dada, ni binti mdogo, lakini ameweza kufanya kila alichokifanya. Amemwelekeza mamake Mariam, fanya hiki, fanya hiki, ili aweze tu kumsaidia binti yake. Lakini namshukuru Mungu, nimemwona mama ambaye ni jirani, na mama huyu tutaongea naye, atatuambia yeye amekuwa akiishi vipi na binti huyu ambaye ni mgonjwa, ambaye ni Mariam pamoja na mama yake. Shikamoo mama yangu. Nimefurahi kukuona. Maskini tulivyokuja tu, umekuja mbio, nataka kuja kuwashukuru, nataka kuja kuwashukuru. Mama, ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnaishi na huyu mama. Pole mama yangu. Pole mama, pole. Pole mama. Hebu niambie huyu mama na mtoto wake.
Huyu mama kwa kweli amehangaika sana na huyu mtoto.
Ndiyo mama.
Amehangaika sana. Tumekaa naye hapa na huyo mtoto akiwa anasoma soma.
Ndiyo.
Akaanza kulalamika tu miguu, miguu.
Ndiyo.
Yaani kwa muda kidogo tu tukaona tu mambo yamebadilika.
Badilika.
Mama yake akaniambia mimi naenda da, nampeleka huyu mtoto, wewe uniangalizie watoto wamebaki.
Ndiyo.
Nikamwambia sawa, akaondoka akaenda. Tukajua kwamba mambo hayo yatakuwa Vizuri, lakini baadaye akarudi naye hivyo.
vizuri.
Sasa tangu amekuja mambo ndio yanazidi tu. Yanazidi tu. Kwa kweli ni tatizo. Kwa kuhangaika amehangaika huyu mama.
Anasema wakati naongea naye kwenye simu kabla sijaja, aliniambia ameuza mpaka vikorokoro vyake vingine kwa ajili ya kumkimbizia mwanae.
Yaani ni kweli kabisa.
Ameuza vitu ili aweze kumalizana na tatizo la mtoto wake.
Ni kweli kabisa.
Na aliniambia wakati mwingine anakosa chakula, majirani mnamsaidia.
Sawa, yani hayo yote anasema ni sawa kabisa. Yaani mpaka mimi nasema kwa mimi hapa na hapa nasema huyu mama ni mama. Ni mama.
Kwa sababu hamna tu.
Mama, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliza.
Eliza. Elizabeth nani?
Elizabeth Chikoe.
Nafurahi sana mama. Naomba basi nitaondoka tena na Mariam na mama yake. Kwa hiyo naomba ule msaada ambao ulikuwa unautoa wakati alienda Muhimbili, naomba uendelee kuutoa tena.
Jamani.
Tutaendelea kuwasiliana, lakini mnapobaki huku muombeeni tu.
Sana tu Mariam.
Ndio. Mlikuwa mnamuona wakati anasoma?
Tuko naye tu hapa. Tunamuona tu wakati alikuwa anasoma. Yaani basi tusijue usemeje.
Mtazamaji, mama ameshindwa kabisa kuongea, analia. Ni jinsi gani ambavyo inaonyesha Mariamu anateseka, ni jinsi gani ambavyo wameteseka naye hapa kwa muda mrefu bila matumaini. Na anasema Mariamu alikuwa akienda shule wanamuona, lakini pia nimemshukuru sana kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsaidia mama huyu pale anapokuwa anakosa chakula. Basi mtazamaji, tuendelee kuongozana, tusipoteze muda. Wakati yule mtoto kule ndani nasikia anaanza kulia akisema mbona hatuondoki. Basi turudi ndani tuweze kumwandaa ili tuweze kuondoka hapa. Tutaenda naye Mwanza. Madaktari wa Mwanza watashauri nini kifanyike, lakini kwa awali twende naye Mwanza ili waweze kumwangalia. Yeye mwenyewe anasema anatamani kuondoka kwenda Mwanza. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nimeweza kufunga safari mpaka nimefika hapa Kaliua, mkoa wa Tabora, na nimeweza kuona kile ambacho nimekiona kiukweli kabisa. Naomba niwaambie, tangu nimeona picha za Mariam sikupata usingizi. Niwashukuru sana ambao mmenisaidia. Zuberi ameweza kwenda kwenye matibabu, lakini naomba sasa tuanze na Mariam. Mariam ana safari ndefu. Huyu ana safari ndefu. Kwa hiyo naomba msiniache, msituache, tuanze na Mariam wetu ambaye ndio kwanza tumeanza naye siku ya leo. Nawashukuru sana ambao mmekuwa mkisaidiana nasi kwa namna moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba wale wote haswa wote tunasaidiana, lakini nihame kidogo niende kwa Waislamu wenzie na mama huyu ambao huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba kama una futuru na shilingi 2000, futuru na shilingi 1800, 200, naomba umpe Mariam. Na Mwenyezi Mungu ataenda kubariki mfungo wako wa Ramadhani, utaenda kuwa mfungo mwema wenye manufaa tele. Sina la ziada, ngoja niingie ndani kumwandaa Mariam.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Mama yangu. Pole pole. Dada nini wewe? Basi mdogo wangu pole.
Mlango mfunguliwe.
Iko wazi.
Mama yangu.
Taratibu.
Subiri. Mariam, vumilia. Poa. Twende. Usimlaze, usimlaze. Usimlaze.
Sawa.
Ah.
Njoo.
Hajakalia hiyo.
Anadondoka.
Mama njoo, Mama Mariam. Toka njoo.
Haya, mwachi.
Hawezi kujiegemeza. Nishikilie mimi.
Aje apite huko.
Shika. Funika basi.
Njoo huko.
Leta ile pilo. Ile alikuwa amelalia.
Nifanyeje?
Leta ule mto na kile kitenge kiko wapi? Pole Mariam. Pole mama. Pole.
Asante.
Tumekuumiza. Tumekuumiza sana.
Sio sana.
Sio sana eh? Umetusamee. Umetusamee mama.
Kwa sababu naenda kutibiwa.
Kwa sababu unaenda kutibiwa, si ndio? Kwa hiyo umetusamee. Haya basi tutaanza safari eh? Tutaenda taratibu ili tusikuumize. Umesikia?
Nashukuru.
Haya. Mbona uniambia I love you tena? Eh? Mariam, mbona zile I love you zimeisha? Eti mama. I love you zimeisha. I love you Mariam eh? I love you sana. Ah.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika.
Chuoni, mtaa wa Uhuru, mkabala na Deluxe Hotel, au piga simu namba 0759665555.